Mstaafu awamu ya tatu Benjamin William Mkapa amewataka wakazi wa kijiji cha Mkungo kata Bukome wilayani Chato mkoani Geita kusimamia miradi ya maendeleo ili idumu na waendelee kunufaika na miradi hiyo. Rais mstaafu Mkapa amesema hayo katika uzinduzi wa majengo ya watumishi wa sekta ya afya yaliyojengwa na taasisi ya Benjamin Mkapa katika mikoa ya Geita, Kagera na Simiyu. Nazareth Ndekia anaarifu zaidi.
Rais mstaafu wa awamu ya tatu Benjamin Mkapa akiwasili kuzindua jengo la watumishi wa afya wilayani Chato ambako zimejengwa nyumba 50 kwa mikoa ya Geita, Kagera na Simiyu. Mkoa wa Geita umekabidhiwa nyumba 20, Simiyu nyumba 20 na mkoa wa Kagera ukikabidhiwa nyumba 10 zenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 2. Baada ya kukagua jengo hilo, Rais mstaafu Mkapa akazungumza na wakazi wa kijiji cha Mkungo wilayani Chato.
Nao ni kwamba miradi kama hii mara nyingi inahesabiwa kama ni miradi ya serikali. Sasa ingawa inajengwa na serikali, lakini tunawakabidhi wenyewe hapa. Nyinyi mtakaotumia mazingira haya na nyumba hii. Kwa hivi msihesabu tu kama kuna mtu huko anaitwa serikali, hapana. Hasa hasa ni mali yenu. Muitunze vizuri, mshirikiane vizuri na wafanyakazi kusudi mfaidike kabisa kabisa.
Afisa habari wa mawasiliano na mahusiano wa taasisi ya Benjamin Mkapa, Deuri Moi, amesema lengo kuu ni kuboresha huduma za sekta ya afya.
Hatua za kuimarisha mifumo ya afya, ambapo moja ya changamoto ambazo ilikuwa inakumba sekta ya afya ni uhaba wa watumishi katika maeneo ya vijijini, na uhaba huo ulikuwa mojawapo unachangia na maeneo kutopata maeneo mazuri ya kuweza kukaa ambayo yako mbali na kituo.
Mganga mfawidhi wa kituo cha afya cha Mkungo, Yasinta Kaijage, na baadhi ya wakazi wa kijiji hicho wakatoa shukrani zao kwa ujenzi wa majengo hayo.
Kabla ya hii nyumba tulikuwa na changamoto nyingi. Mimi nilikuwa naishi karibia kilomita 2 kutoka hapa. Kwa hiyo nilikuwa natembea kwa mguu kutoka kule kuja kazini, na hata ikitokea dharura ilikuwa inatuia ngumu sana, kwa sababu aliyekuwa anakufuata ilibidi akufuate kwa miguu hiyo kilomita 2, sana sana usiku.
Napata shida ya kutoka hapa mpaka Chato, lakini sasa siku hizi hatuna shida, tuko na zahanati yetu hapa karibu, tunapata huduma vizuri bila tatizo.
Akina mama tunanufaika sana kwa sababu yani tunapokuja tunauma uchungu, yani ile tunafika tu na daktari ameshafika tayari na unahudumiwa mapema sana.
Naye balozi wa Japani nchini Masaharu Yoshida ametembelea kituo cha kutengenezea mafuta ya alizeti na soko la kimataifa la samaki kijiji cha Mganza inayothaminiwa na serikali ya Japan. Nazareth Ndekia, TBC, Chato, Geita.